Kutambulisha brand yako kubwa kabisa.
Najisikia furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho nimekipigania ni mwaka sasa, kimeninyima usingizi, imenifanya nibane sana matumizi, labda ningekuwa nimeshafanya vitu vikubwa sana zaidi, lakini naamini hichi kingeweza kunifungulia mlango mmoja au mwingine katika maisha yangu. Yeah.
Okay, sawa. Mimi naanza kwenye rangi. Kwa nini ikawa pinki peke yake na sio rangi zingine?
Ni pink and white.
Aha.
Ni color ambayo naiona inanifit. Na ni color ambayo naipenda sana sana sana. Nilisemaga nikiwa na brand ya kitu chochote, hiyo ndio itakuwa ni color yangu. Yaani mtu akiona anaona yule ni nani. Ndio maana nikaanzaga na kuweka kwenye gari yangu, nikabadilisha niangalie watu wata inote, lakini imekuwa yani nikipita mtu anajua umepita, ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo hii color ni color rasmi. Najua mtu yote hakatazwi kutumia, lakini naitumia kama ni color ya brand yangu yeah.
Okay, sawa. Na kuhusu jina mpaka tunaita Nandy Bridal. Kwa nini ilikuwa ikapatikana jina hili hapa peke yake?
Tulifikiria majina mengi. I remember tulikuwa tunakaa mara tuite Top Notch, mara tuite nini, lakini tukagundua kwa urahisi tu kuwarahisishia Watanzania isiwe ni jina gumu, tuike tu Nandy, ni mambo ya bridal house, bridal house, basi iwe rahisi yeah.
Sawa, kuna watu wanahisi kabisa Nandy atakuwa anafanya kazi na watu wakubwa wenye pesa mingi sana.
Okay.
Vipi kuhusu watu wa chini zaidi?
Watu wakubwa kivipi?
Watu ambao wana pesa nyingi sana, matajiri, watafanya kazi na Nandy peke yake.
Hapa?
Haya hapa.
Hapana. Kwanza nikianzia na watu ambao nimewaajiri hapa. Najua watu wengi kwenye ofisi kama nilikuwa napata ushauri, tafuta watu ambao wamesoma, wana degree, wana nini, lakini kiukweli tumepata shida nyingi sana. Nikiongelea hata kesho tunaendelea na training, nachukua tu wenye experience. Najua vijana wengi sana wako mtaani wanatafuta kazi na watu wana ujuzi, watu wamesomea vitu kwa elimu tu ya kawaida na sio degree, lakini wanafanya kazi kwa bidii. Kwa watu wengi ambao nafanya nao kazi hapa ni wengi wenye experience na wenye njaa maisha kama mimi nilivyokuwa na njaa maisha. Na prices hapa ni very very and nice. Mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza mwenye kufanya biashara katika cheap price. Yaani watu wakiona jengo wasizani kwamba jengo ni kwa sababu kuna department tofauti tofauti. Kwa hiyo ilikuwa inabidi kuwe na boardroom, kuwe na hichi, kuwe na hichi, lazima uchukue kitu kama hichi kwa ajili ya kukamilisha kampuni ya.
Okay, Nandy, wazo la hiki kitu nani hasa amesimama hapa nyuma yako? Nani aliweza kushauri kidogo kuhusiana na kufanya hiki kitu?
Wazo la kwanza kabisa ni ambalo nilianza kulidiscuss, kwanza kabisa nilidiscuss naye ni Ruge Mutahaba. Nilikuwa namwambia natamani niwe mimi ni role model wa Kylie Jenner sana. Napenda sana, ni msichana mdogo lakini anafanya vitu vikubwa sana vya urembo. Akanambia you can be Kylie Jenner, lakini focus on your music first and then time will tell. Namshukuru sana, amenisafirisha sehemu mbalimbali sana kisiri, kwa siwezi kupiga picha, siwezi kufanya chochote, lakini nilikuwa naenda, nimeshasafiri sana kwa ajili ya kupata experience, kashanikutanisha na watu wakubwa, ma designer kwa sababu ya experience, ku learn. Rest in peace. So nikaona hii ndoto hata kama alikuwa yuko behind atafurahi zaidi kama nikiitimiza, na leo nimeitimiza after yeye alivyofariki. Niliamua kusonga mbele na kushirikisha watu wengine, kushirikisha familia zaidi, kushirikisha management, kushirikisha tofauti tofauti na kunipa moyo wa kuendelea na kufikisha ndoto zangu.
Okay.
Okay, Nandy samani, lakini mimi naweza kusema umekuwa ni mwingi sana wa shukrani kwa marehemu Ruge Mutahaba, lakini hapo hapo pia una mahusiano na Billnass.
Yeah.
Haimuui labda vigumu pale ambapo unaonyesha appreciation kwa Ruge Mutahaba ili hali uko na Billnass?
No. Hata yeye mwenyewe anapenda sana anavyotoa hii appreciations kwa sababu anaelewa na anajua jinsi gani mimi na marehemu tulikuwa, licha tu ya kuwa kwenye mahusiano tulikuwa ni marafiki na hasa marafiki wa biashara sana sana sana, na alikuwa anapenda sana niwe mfanya biashara na ndoto imetimia. Yeah.
Okay, na jana pia kama sio juzi ulipoposti ile video clip ambayo ndo ulivaa hela, watu tulikuwa tunajua exactly kwamba Nandy bana leo ni surprise harusi ya Billnass na Nandy, lakini tumekuja kukuta ni vitu tofauti kabisa.
Shela. Yes.
Tu expect lini labda ya kwako?
Unajua sisi ni vijana, tunashukuru kwanza tuna baraka zote za familia na tunapenda tufanye kitu kizuri. Tuna set goals. Kwa mfano kama kitu kama hichi isingekuwa ni rahisi tukimbilie kufunga ndoa kabla ya kuweka vitu sawa. Inshallah mwakani Mungu akijalia tutafunga ndoa, lakini tutataja mwezi na tarehe lini, lakini mwakani, mwaka huwezi kupita mwakani bila kufunga ndoa. Yeah.
Okay, mimi nitazidi kuuliza swali langu lile lile la tarehe 21 mwezi wa 9, ni vile iko akilini kwangu. Ilikuwa ni hii au kuna nyingine tena kubwa kuliko?
Ya mwaka huu au? Mwaka huu utakuwa na vitu vingi sana, lakini kuhusu swala la ndoa litoeni kwa mwaka huu, lakini vitu vingi ambavyo vinahusiana na mimi na mchumba wangu vitakuwa vingi kwa mwaka huu, lakini la ndoa to expect mwakani.
Oh yeah. Sasa Nandy, mimi ningependa kufahamu maybe kwenye hii biashara nzima.
Yeah.
Kwanza ningependa kufahamu wewe, wakati enzi zile za Nagusagusa ulikuwa una biashara yako ya vitenge na nini ambayo ulikuwa unaendesha na mama. Right now tumeona kwamba umepiga hatua mpaka kuingia kwenye mambo ya bridal ambayo ni harusi, yanahusika na harusi, suti, mashela na nini. Swali langu la kwanza ningependa kufahamu kwa nini biashara hii ya bridal, kwa nini sio biashara nyingine?
Kwa sababu ni biashara ambayo nimeifanyia utafiti kwa muda mrefu sana na ni kitu ambacho napenda. Napenda kuona watu wakipendeza, napenda mtu akisherehekea. Yaani unajua kwa mfano harusi unajua iko siku moja eh. Kwa mfano kama harusi ya dadangu ilikuwa bado sijafungua hapa, lakini ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11 kama sikosei. Lakini yani nilivyo play part kubwa ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa ni kama vile nilikuwa nimeshafungua ofisi. Kwa hiyo napenda kuona watu wamependeza, napenda hivyo. Yeah.
Oh yeah. Bana, mimi niliwasikia wananzengo bana walikuwa wanasema kwamba ile post ulivyo post ina logo ya NB. Sasa wao walivyokuwa na idea yao ni kwamba Nandy ni Billnass.
Nandy Bill.
Sasa mimi ningependa kufahamu maybe katika hii biashara yako bwana shemeji ameplay part gani au ameparticipate kwa asilimia ngapi katika hii biashara yako?
Kubwa sana, kubwa mno, ndio maana nikamweka hata kwenye shukrani, ni kwa sababu sometimes nakata tamaa. Unajua sometimes unaenda kwenye show unaweza ukawa umepata milioni 20, milioni ngapi, afu una vitu vingi. Lakini yeye anaweza kukazania achana na hicho kina umuhimu, focus kwenye Nandy Bridal, focus kwenye pale, yani focus pale. Yani alikuwa ni mtu ambaye anaweza yani na yeye mwenyewe amekuwa sasa ni mtu ambaye anajua peji zote za mambo ya fashion. Yani akiona kitu ananitumia DM, hii fanya hivi, fanya hivi. Ameplay part kubwa sana, namshukuru sana.
By the way hatujamuona hapa, sio?
Oh yeah, sasa.
Yeah, ameenda kushoot video lakini usiku atakuwepo na marafiki zake.
Okay, sasa Nandy, tumemwona mama yako leo, lakini pia naamini watazamaji wetu pia huenda ndio ikawa mara ya kwanza kumfahamu mamake Nandy. Labda kitu ambacho unaweza kutuambia kumhusu yeye tusichokifahamu.
Mama yangu mpenzi ni mtu ambaye ananiombea sana sana sana. Ni kwanza alivyoingia tu hapa, maombi yaliyofanyika huko juu sio ya mchezo. Mpaka marafiki zangu akasema, "Hey, jamani uwepo." Basi ndio hivyo, nampenda sana mamangu. Yaani mamangu mimi sometimes tunagombana sana kwa sababu mimi ni mpole, mamangu kidogo yuko, mimi kidogo mpole kama babangu, afu yeye kidogo yuko harsh. Kwa hiyo anipush kwa ubaya, ananipush kama mama. Sasa na mimi kidogo niko little bit slow. Naona kama ananisumbua, unajua kwa watoto eh. Lakini ni mtu ambaye anajua ananipenda sana na anapenda maendeleo yangu. Yeah.
Sawa, nataka nifahamu kuhusu Nandy kwenye swala la kupamba watu. Inawezekana kabisa kaja mtu huko akatamani kupambwa na Nandy. Nandy yuko vipi kwenye kupamba mtu?
Kiukweli nisiongee uongo, niko katikati. Lakini na mimi ni mmoja wapo watu ambao tutakuwa tunaendelea kutrainiwa kwa sababu licha tu eti wewe ulisikia wapi? Umeona? Kwa hiyo naamini miezi miwili mbele nitawa surprise, iko siku tu nitatoa video mtaona nimemremba bibi harusi mwenyewe na naenda hadi kwenye harusi. Kwa sababu kama nimeweza kulearn vitu tofauti, kwa nini nishindwe hicho? Yeah.
Mimi nina swali nataka kuuliza kitu hapo. Nimepanda juu huku nimekutana na mavazi tofauti ya harusi.
Yeah.
Ulishawahi kufikiria kutengeneza mavazi rasmi ya harusi kupitia vitenge?
Wewe ulisikia wapi?
Niliona Nigeria wakivaa vitu kama hivyo. Sasa
Kwa sababu ile ni asili yao, ile ni tradition yao, na wanakuaga ile nguo ya vitenge ni kimila kwanza, alafu ndo wanaenda kwenye magauni ya harusi. Yani ni lazima mtu avae gauni la harusi. Sasa turudi kwenye Nandy Bridal. Sisi tuna session ambayo kwenye kitchen party Mchaga atakuwa na nguo zake za Kichaga, Muhaya atakuwa na nguo zake za Kihaya. Unajua watu wengi wanashona vitenge, wanawaiga wa Nigeria, lakini Nandy Bridal nataka kurudisha kwamba we ni Mchaga. Kama mnafunga rubega utaingia na rubega, lakini inaikwa nakshi nakshi nakshi. Maana ndio maana ya designing kwa wasubiri.
hapo nyongeza hapo. Mtu akitaka kuja kupata nguo mahususi kwa ajili ya harusi, kiwango cha chini kabisa kwa sisi wenye hali za kimaskini.
Yeah. Wajue tu yani wajue, siwezi kusema price kwa sababu haitakuwa ni sawa, lakini wajue kabisa ni very affordable. Nakwambia na hii stock yangu itakuwa inakaa siku mbili. Kwa sababu natamani, unajua harusi ni siku moja na kila mtu anataka kitu kizuri. Sitokubali nitoe kazi mbaya nje na pia sitokubali kumwacha mteja. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tutafanya kazi.
Okay, Nandy, mimi Samahani kwa kuuliza hili swali, lakini kwa ajili yako naomba niliulize.
Haya.
Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wapo pale, yani kuhakikisha labda wanakuchafua kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Wamekuwa wakiongea maneno mengi sana kukuhusu na hata wakisema ya kwamba unawashusha, like unawazibia, yani kitu kinakuwa chao, lakini wao yani wewe unaenda pale kwa ajili ya kujionyesha upate hicho kitu. Na sasa hivi tunaona haya matunda ambayo unayapata ni makubwa zaidi. Hii labda inaweza ikawa inaongeza chuki zaidi na kuzidi kukuchafua, na hilo wewe ulilichukuliaje ulipolisikia?
Ni changamoto tu za maisha ambazo zinatokea kwa kila mtu. Inaonekana kwangu kwa sababu tu ni celebrity na watu wana focus kwenye hilo, lakini kikubwa mimi nachoweza kusema tu, watu tufanye kazi. Kiukweli tuna umri mdogo, alafu sasa hivi maisha yameshabadilika, eh? Hamna kwamba wewe ni mdogo au wewe ni hivi. Yaani unatakiwa ufanye kazi. Tufanye kazi, tushirikiane, hicho ndo kikubwa. Hayo mambo mengine ni chachu tu za umeelewa, kutafuta ugali na vitu kama hivyo. Lakini kwa mimi binafsi hivyo vitu ambavyo labda mtu anafikiria kuchafuliwa, mimi siamini kwenye kuchafuliwa. Naamini kwenye brand yangu vile ambavyo naijenga na ule mziki naopeleka kwa mashabiki zangu. Yoyote yule atakayetokea au chochote kile kitakachotokea ambacho naona kabisa hakiingii katika ile cycle yangu, siwezi kukipa hiyo time. Lakini ninachosema tu vijana wenzangu kwa ujumla, tujifunze kupitia wengine. Mimi na wengi sana ambao najifunza kupitia kwao, wengi na wacheki private, au umeniinspire kwenye kitu fulani. Tujifunze kuwa inspired na tujifunze kufanya kazi.
Na mimi nakuombea Mungu akufundishe kunyamaza.
Asante.
By the way, nataka tufunge kidogo tumalizie. Ulimpeleka Billnass kule Upareni.
Yeah.
Labda yeye ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufika kule. Kitu gani ambacho uliona haja experience kimempa shida kidogo, labda mazingira au watu wa kule, milima na nini, vitu tofauti tofauti?
Milima.
Milima hata haijamsumbua, lakini tu ni muoga wa watu, kwa sababu alikuwa anaitwa huku na shangazi huku na mjomba huku, tunaona tunaona tunaona, weka hivyo hivyo.
Labda mapokezi yalikuwaje kwa upande wa familia yako?